Habari za kutwa mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari leo Agosti 21, 2025. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo Panjiro, Arusha, Tanzania. Uko nami Pendo Godson. Baadhi ya wanachama wa chama cha kulinda na kutetea haki za walimu Tanzania cha KUHAWATA mkoani Katavi wamelalamikia kutoridhishwa na viongozi wao kutowasomea mapato na matumizi tangu chama hicho kuanzishwa mwaka 2015. Wakizungumza na waandishi wa habari jana Agosti 20, wanachama hao wakiwemo Mwalimu Benjamin Masai, mwanachama wa CHAKUHAWATA, pamoja na Mwalimu Nyavidunda Muule, amesema hatua hiyo imekuwa ikizorotesha uhai wa chama hicho. Amewaomba viongozi hao kuchukua hatua za haraka kutatua kero hizo kwa ajili ya maslahi mapana ya wanachama.
Chama walimu tulitengeza ni chombo cha kutusaidia. Tuliona shilingi 5,000 itatusaidia kubakiwa na arubaki, lakini matokeo yake tumetengeneza chama cha waporaji, na ndio maana niko hapa nikisema waporaji. Hakuna cha mapato na matumizi hayasomi, lakini nilijaribu kumshauri kwamba aweze kulifuatilia hili, hakuna. Sana sana kilichotawala ni ukabila. Nikisema ukabila nieleweke, mwenyekiti ni Muha, makamu mwenyekiti ni Muha, mtunza hazina mkuu nani, katibu mkuu ni Muha, makamu katibu ni Muha, mtunza hazina ni Muha. Na cha kushangaza huyu ni mstaafu sasa, alistaafu kazi ya ualimu tena kwa hiari, lakini bado ameajiriwa kwenye chama hiki. Akitaka kugombea mwingine, basi anaanza kutengenezewa vizingiti na hata kusingiziwa kesi. Nasema kusingiziwa kesi, nina ushahidi wa kutosha. Katibu wangu Nyamhule aliwahi kusingiziwa kesi tena rundo nyingi tu baada ya kugombea umakamu mwenyekiti wa chama hiki kitaifa, na hii inauma. Ina maana kama kingekuwa ni chama cha Waha,
Badala ya kuwalaumu wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya kuwa wanadhoofisha CHAKUHAWATA, nimkumbushe kuwa yeye mpaka sasa ndiye anayedhoofisha hiki chama kwa sababu yeye ni sehemu ya mwajiri. Mwenyekiti taifa kwa nafasi yake yeye ni mkuu wa shule, lakini waraka wa mkuu wa utumishi wa umma wa tarehe 1 mwezi wa 4 wa mwaka 2013 umeeleza wazi kuwa viongozi wote waandamizi, viongozi wote ambao ni wawakilishi wa waajiri hawaruhusiwi kujiunga na vyama vya wafanyakazi kwa sababu wao ni sehemu ya mwajiri. Swala ambalo linarudisha nyuma chama chetu ni pamoja na chama chetu kuwa na wastaafu wengi. Katika akili ya kawaida unapotaja mstaafu, manake ni mtu ambaye utumishi wake ulishakoma. Sasa unapoenda kumchukua mstaafu, unaenda kumfanya kuwa kiongozi mwandamizi wa chama. Kwanza huyu mstaafu anapata wapi ujasiri wa kwenda kuongea na mkurugenzi? Anapata wapi ujasiri wa kwenda wizarani kuongea na makatibu wa wizara wakati yeye utumishi wake ulishakoma? Hilo jambo linaturudisha nyuma. Mfano, katibu mkuu taifa wa chama cha kulinda na kutetea haki za walimu Tanzania, huyu bwana alistaafu mwezi wa 6 mwaka 2022 na uchaguzi ndani ya chama ulifanyika mwaka 2023, lakini alikuja kugombea. Watanzania wanatakiwa wafahamu kuwa miongoni mwa madhara watakayoyapata ya fedha zao kutunzwa na mtu ambaye sio mwanachama, sio mfanyakazi, huyu mtu anaweza kaondoka. Haya mambo niliwahi kuyaongea mbele ya waandishi wa habari tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023, nilishauri pale Dodoma. Vile vile niliwahi ongea na waandishi wa habari tarehe 7 mwezi wa kwanza, lakini matokeo yake nilibambikiziwa kesi tarehe 23 mwezi wa kwanza, nilibambikiziwa kesi ya kuvunja ofisi ya CHAKUHAWATA. Tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2025 nilikamatwa na kupelekwa Dodoma, nikabambikiziwa kesi ya uhalifu wa mitandao. Kwa hata hivi leo ninavyoongea na waandishi wa habari, huenda kesho nikakamatwa, nikatumiwa polisi, nikabambikiziwa kesi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan yupo kwenye kikao cha kuongoza kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kilichoketi leo Agosti 21, 2025 jijini Dodoma kwa ajili ya kufanya uteuzi wa wagombea ubunge na wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ubunge na wa viti maalum, wajumbe wa Baraza wa Wawakilishi wa Zanzibar na wajumbe wa Baraza la Mawakilishi viti maalum. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa 9 kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia mitandao ya kijamii. Watuhumiwa hao walikuwa wakitumia mbinu mbalimbali za kitapeli ikiwemo kuwatumia watu namba za simu na kuwaomba fedha, hali iliyosababisha baadhi ya wananchi kudanganyika na kupoteza mali zao.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa 9 kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia utapeli wanaofanya kwenye mitandao ya kijamii, yani Facebook na WhatsApp. Watuhumiwa hao walikamatwa kwa nyakati tofauti katika msako uliofanywa na Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya, ambapo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025 majira ya saa 6 za mchana katika kitongoji na kata ya Salala tarafa ya Usongwe iliyopo wilaya ya Mbalizi, watuhumiwa wanne awali waliweza kukamatwa wakiwa wanajishughulisha na utapeli wa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia mitandao ya Facebook na WhatsApp kwa kuwadanganya wanaotafuta kazi kwamba wao wanauza kwenye supermarket moja wapo iliyoko kule Dar es Salaam inaitwa Kajala. Kwa hiyo wakiwataka waweze kuomba kazi kupitia linki ambazo walikuwa wanazitengeneza. Kwa hiyo watuhumiwa hao wanne baada ya kukamatwa wakiongozwa na mtuhumiwa ambaye anaitwa Nehemia Jafet Njoga mwenye umri wa miaka 23. Huyu ni fundi rangi na ni mkazi wa Mwakapangala jijini Mbeya, akiwa na wenzake waliweza kusaidia pia kukamatwa watuhumiwa wengine watano na kufanya idadi ya watuhumiwa kuwa 9, na hawa nao walikutwa wakifanya udanganyifu huo ambao nimeusema wa kutengeneza linki kwenye mtandao na kuurusha ili waweze kuwadanganya wananchi kwa ajili ya kujipatia kipato au fedha kwa njia ya udanganyifu. Kwa hiyo wakati huo, kama nilivyosema, tarehe 18 mwezi huu wa 8 mwaka 2025 majira saa 6 jioni kwenye mtaa wa Mapelele uliopo kata ya Salala, pia waliweza kukamata watuhumiwa wengine wakiwa wanafanya shughuli hii ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Na kwa mwendelezo huo huo, watuhumiwa wengine pia waliweza kukamatwa wakiwa na simu mbalimbali zenye line mbalimbali ambazo wanazitumia kwa kuwatapeli wananchi, wakiwaambia wananchi au kutuma ujumbe kwamba tuma fedha kwenye namba hii. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi na upelelezi, watuhumiwa 9 waliweza kukamatwa wakiwa wanajipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kwa kutumia mitandao ya kijamii. Lakini pia mtuhumiwa mwingine ambaye pia alikuwa anatumia mtandao aliweza kukamatwa katika mwendelezo huo ni mtuhumiwa huyu ni wa kike pamoja na wenzake walikuwa wakifanya udanganyifu kwa kuwachangisha watu fedha wakiwataka wajiunge kwenye kampuni moja inayoitwa QNet yenye makao makuu yake nchini Malaysia. Huyu naye tulimkamata kwa sababu alikuwa anatumia mbinu ya kuwadanganya kwamba watu wajiunge waweze kupata kazi, jambo ambalo ni kinyume kabisa na utaratibu wa kujiunga kwenye kupata kazi katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu huwezi kutoa fedha kwanza.
Fundi wa maduara katika mgodi wa Kinyambwigwa uliopo wilaya ya Bunda mkoani Mara, Bwana Juma Lutalamula, mkazi wa mjini Katoro mkoani Geita, anahofiwa kufa baada ya kufukiwa na kifusi cha duara alilokuwa akifanyia matengenezo, na juhudi za kumtafuta bado zinaendelea.
Akatelemka, namuona kwa macho yangu mpaka kule chini, kwa chini kule katika ghafla, baadaye timba zikafunika. Kilichoninusuru mimi, nilikuwa kwenye shafiti bomba ya miti kama hii, nikakanyaga, nikapanda kwa kukanyaga mpaka juu.
Tukio hili fundi alikuwa na ukarabati wa duara, bahati mbaya duara ikamkutiliza huko chini, basi akawa amefunikwa. Yaani ya maduara huwa inafika wakati tunarudi kwa karabati akishaoza ile miti. Kwa hiyo alirudi akawa anatengeneza kule juu kuliko haribika.
Mtendakazi mmoja alinipigia simu akaniambia eneo lako la kazi kuna changamoto. Nikamwambia kuna changamoto gani? Wana Juma, tunahisi duara itakuwa imemfungia mdomo. Ikabidi nitoke kazini nilikokuwa nirudi kuja huku. Fika hapa kama saa 1 na point.
Baada ya kuwa nimefika, nakuta mafundi wenzake wanaendelea na uchunguzi zaidi, wengine wako chini wanaangalia labda ameshuka yuko chini. Naweza tukasema kwamba kwa jana ilikuwa ni bahati nzuri, hatujui maana inavyoendelea ni nini. Ikasemekana kuna sehemu yupo na wanafanya naye nini mawasiliano, wanaongea, anawaelezea, anaeleza sehemu ya kutoboa ili waweze kumtoa. Ndio ilivyokuwa. Baada ya hapo ule mchanga sasa, kadri unavyoendelea kutoboa mchanga unashuka, akitoboa mchanga unashuka. Yaani imefika hadi saa 10 kama na nusu alfajiri. Kwanza duara ilikuwa inawasumbua mafundi, wakishuka tu juu inaanza kushuka, wakitoka inatulia. Ndio mafundi alifeli kabisa. Ndio kama mnavyotuona sasa hivi, tukabidi tutafute serikali iweze kutusaidia zaidi.
Mpaka saa hizi jitihada za serikali kufanya mawasiliano kupata excavator kwa wenzetu wa China, kwa hiyo tunasubiri ikija tuweze kutengeneza utaratibu ambao uko mzuri. Wito wangu tu kwa sisi wachimbaji, tunakuwa katika shughuli zetu za kijamii, na mara nyingi kama serikali tunasisitiza uchimbaji ulio salama, lakini mwenzetu ulikuwa katika hali ya ukarabati wa shimo kwa ajili ya uchimbaji. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu. Pindi tutakapofanikisha kumtoa mwenzetu, basi itakuwa ni jambo jema, na kadri tunavyokuwa tunaendelea kutoa tu wito, wakati huu wa mvua zinanyesha, lakini wakati wa shughuli zenu za kijamii kila siku, ni vizuri tukazingatia pia kuendana na vifaa kinga PPE, vifaa vya usalama. Maana nahitaji kwanza, kuna maisha baada ya uchimbaji. Nahitaji uje uchimbe, tuwajibike, upate chochote, lakini urudi uangalie familia. Kwa hiyo siku zote mkumbushane, wewe na mwenzako na jirani yako mnakumbushana, mkumbushane namna ya mtu kufata zile taratibu zenu. Mainspekta wenu ambao wako mgodini taratibu wanazijua, wamiliki wa upande wa uchimbaji wa madini mnazijua zote. Kwa hiyo mwenzako akikumbushwa, vaa kofia, vaa hiki, taratibu zote za msingi. Lakini lingine ni ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo ya mashimo haya.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kupitia operesheni Baini Ajibisha Okoa Mapato BAOMA inayoendeshwa katika mikoa mbalimbali nchini imeweza kuwabaini watu wanaotumia nishati ya umeme kinyume na taratibu na kuwachukulia hatua mbalimbali. Akiwa jijini Mwanza, meneja TANESCO kutoka makao makuu kitengo cha mita na udhibiti mapato, Mhandisi Nyanda Busumabu amesema kuwa mkoani Mwanza tangu zoezi hilo lilipoanza mwanzoni mwa mwezi huu wameweza kuwabaini watu 21 huku bado zoezi hilo likiendelea.
Kwa majina naitwa Mhandisi Nyanda Busumabu, meneja wa udhibiti mapato kitengo cha makao makuu. Niko hapa Mwanza, tunaendelea na operation yetu inaitwa Baoma, operation Baini Ajibisha Okoa Mapato. Operation hii ipo nchi nzima, inaendelea mikoa yote, wilaya zote, viunga vyote. Tunaendelea kubaini wezi wa umeme ambao wanatumia umeme bila kulipia, wamechepusha au wamejiunganishia bila kufuata utaratibu wa taratibu za kisheria au za kishirika. Natoa rai kwa Watanzania wote, zoezi hili linaendelea, ni mtaa kwa mtaa, kubaini hawa watu na kuwajibisha, kwa maana mwezi huu mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuwafikia wateja 15,000 na kati ya hao wateja 221 tumefanikiwa kuwakuta wakiwa na changamoto au wana makosa, na hao wateja tumewachukulia hatua. Baadhi yao wameshafikishwa kwenye vituo vya polisi na wanaendelea taratibu kuchukuliwa hatua za kisheria ili kuweza kufidia upotevu waliosababisha. Lakini hatuishie hapo, zoezi hili linaendelea mtaa kwa mtaa, na mfano leo tumefanikiwa kwa mkoa wa Mwanza, tumetenga siku maalum ya kufanya operation. Tumefanikiwa kuwakamata wateja ambao wamehujumu 21 na 9 tayari tumeshafikisha kituo cha polisi, wanaendelea na taratibu za kisheria, na tunaendelea mikoa mingine mpaka tuwafikie wote. Natoa rai kwa wateja wetu wote Tanzania nzima, Tunaomba kama unajitambua umefanya kosa hilo, umechepusha, umejiunganisha umeme bila kufuata taratibu za TANESCO, tunaomba ufike kwenye ofisi zetu au upige simu 180, unabonyeza namba 3 ili uweze kutoa taarifa yako kwa siri, au uingie kwenye mtandao wetu wa www.tanesco.co.tz, ambapo utakutana na mfumo mpya ambao tumeuweka kwa ajili ya kutoa taarifa kwa wale ambao unajua ni jirani yako au ni ndugu yako amejiunganisha au amehujumu au anaendelea kutuhujumu, aweze kutoa taarifa yako pale.
Kwa majina naitwa Mhandisi Godlove Matayo, ni meneja wa TANESCO mkoa wa Mwanza. Katika kufanya mahesabu ya namna shirika lilivyopata na hasara, tumepiga mahesabu zaidi ya milioni 23 zimepotea, lakini mpaka sasa hivi tumeshaweza kurecover milioni 2 kama na laki 6, lakini zile kesi ambazo ziko polisi zinaendelea, lakini tunategemea pia kwamba hiyo hela italipwa.
Mtazamaji wa SQF TV, nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama taarifa hizi za habari jioni ya leo ya Agosti 21, 2025. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, na mimi nizidi kukukumbusha kwamba kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar, upasuaji mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Agosti 25 mpaka Agosti 29. Mimi nikutakie jioni iliyokuwa njema, ulikokuwa nami Pendo Godson.